Fahamu kama mchongo ni wangu.
Ehe. So tuelezee kuhusu mchongo wenyewe sasa.
Joti unajua ananiangalia kama yaani umetokaje tokaje, umepitaje huko? Anyway, mimi nitawaambieni katika maisha yangu leo ni siku na furaha sana, na kwa sababu kama nilivyosema,
Makofi mbona kidogo jamani?
mimi napenda sana comedy kuliko hata mziki. Na nafurahia kuona wadau husika wa comedy leo mko hapa, lakini comedy kuna time ipa faraja sana. Kipindi nilipokuwa naumwa, ile time wakati naumwa, unajua ukiwa nimeumwa kwa muda mrefu, kwa hiyo kuna time unaona kama unapata depression hivi. Kwa hiyo kitu pekee kilikuwa kinanifanya to keep going, ile kuendelea, ni kwa naingia kwenye peji za makomedian tofauti tofauti, naangalia, napata faraja, nacheka, yani najisahau kama naumwa, kwa sababu kuna ile moment labda unaambiwa bwana, kesho unatakiwa, maana wakati nimeumwa nilikuwa napitia leo surgery hii leo hii, kwa kuna time najua kabisa baada ya 2 weeks natakiwa nifanyiwe upasuaji. Kwa hiyo kuwaza ule upasuaji, kwa sababu mfano ukitibiwa kuna fomu inabidi usaini kwamba ikitokea operation imeenda vibaya, na maana unaweza kufa. Na ukitibiwa nje, wazungu wale wanaweza kukuambia bwana, katika hii operation ni labda ni very dangerous. Kwa hiyo kama kuna watu pengine inawezekana katika watu 10 wanaofanikiwaga kusurvive labda ni watu watatu tu. Kwa hiyo inabidi usaini hapa. Sasa unaona nilikuwa napitia hivyo vipindi, lakini kitu kilichokuwa kinanipa faraja ni nini? Ni comedy. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kupata hii nafasi ni kama narudisha. Yaani ni kama ilikuwa comedy inanidai kwa namna moja. Kwa hiyo nilichoweza kusema ni kwamba nikaongea na wadau, bwana, wazo ndo hili, lakini nataka tulifanye kwa ukubwa. Na kwa ukubwa kwa maana comedian isiishie tu kwamba okay tumepeana tuzo basi adha assalamu alaikum jamani tuonane.
Maasalam.
Maasalam. Lakini mimi nikasema wadau nikakaa nao, na bahati nzuri wengine tunaendelea kuongea nao, lakini kwa bahati tukapata kwanza Azam, tukaongea nao na wakatukubalia wazo letu na kusema watatuunga mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tukaenda nikaongea mimi binafsi, kama unavyojua pia ni mwajiriwa pale GSM. So
Tuzo hizi tuzipe taswira kubwa zaidi, na taswira hizo maanake ni kwamba tulete ile sensi ya umataifa ndani ya tuzo hizi. Kwa hiyo kukua kwake tunaamini kutatusaidia kwa kuwapa fursa kubwa zaidi wachekeshaji wa Kitanzania waweze kuvuka sasa mipaka nje ya Tanzania. Kwa miaka 3 mmefanya vizuri ndani ya Tanzania, ni wakati sasa wa kuweza kuvuka kwenda Afrika Mashariki, kwenda kwenye jumuiya ya SADC, lakini kwenda Afrika nzima, kwenda Ulaya. Lakini hiyo ikifanyika hivyo, mosi, mtatangaza ule utamaduni mpana wa Kitanzania na vichekesho vyetu tunavifanya kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo lugha yetu adhimu na tamu ya Kiswahili mtaizidi kuifungulia mipaka zaidi ya kuweza kufika huko, watu watajifunza vichekesho kwa njia ya Kiswahili. Na ukitizama moja ya vichekesho ambao kuna wakati nilitizama vya ndani vya Watanzania, unakuta vimevuka, vina millions ya viewers nje. Kwa mfano bwana King Pusi pale niliona ana kichekesho chake kimevuka mipaka, unaona kinafika mbali zaidi, na wengine nimesema kwa mfano tu mmoja. Kwa hiyo sisi ni kuhakikisha kwamba tunaleta ile sense ya umataifa ndani ya tuzo hizi, lakini pili tunazifungua zaidi kwa kutengeneza trainings za wachekeshaji ndani ya tasnia, kwa sababu wachekeshaji wengi wamefanya kwa vipaji pekee. Kwa hiyo ni wakati pia mzuri sasa kufungua jukwaa zaidi sasa kwa wachekeshaji kupata zile fursa za mafunzo ili vichekesho vyao wanavyovitengeneza, ubunifu wao pia Usiache namna yao ya kuishi, yani namna ya taifa ya kuishi na zile tunu nyingi ambazo tunazo kama taifa. Kwa hivyo mjiandae kwa trainings mbalimbali, warsha na semina mbalimbali ambazo zitasaidia kujenga uwezo wenu wa uigizaji na kuweza kuwavusha mipaka kwenda mbali. Kwa hiyo hiyo ni moja ya lengo letu la kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinaleta tija zaidi katika sekta ya sanaa, lakini kwa kipekee kabisa kwenye sekta yenyewe au tasnia yenyewe ya uchekeshaji.
Nice one. Mimi nadhani tunastahili kupigia makofi. Ommy, inabidi nirudi kwako sasa.
Lakini haishii kuwapenda wasanii tu, anapenda wasanii wabunifu wanakuja na mawazo ya kuijenga tasnia, kama Ommy alivyokuja na wazo hili la kuijenga sasa hivi tasnia hii kwamba imeshakuwa kubwa, lakini tuzo ziko wapi? Ilikuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo tulimpongeza, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, na mwenzangu wa Bodi ya Filamu atakuwa akiongea, na mkurugenzi, waziri, mpaka level ya juu, tukasema hili jambo ni muhimu kama serikali tutoe miongozo vizuri, jambo lifanyike vizuri. Kwa hiyo tulimpongeza, na sisi tunatoa baraka zote kwamba jambo hili liende sasa lishike kasi kuhakikisha kwamba tasnia yetu ya ucheshi inasonga mbele. Asante sana.
Nadhani itakuwa sawa kama tukimhusisha pia Dr. Kasija kwenye hili kwa sababu hapa ni nyumbani kwako. Ningependa kujua wewe unavyoona tasnia ya comedy kwa sasa. Dr. Garus, kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa vijana wengi kujianzisha na sanaa. Wewe kwako hili wazo lilivyokuja na jinsi ambavyo unaona mwitikio ulivyo kwa sasa, inakuambia nini na kitu gani kinafanyika ili kuengaenga hili swala lifike sehemu ambayo inatakiwa kufika pale ambapo wewe unapaona?
Asante sana. Kwanza niseme moja, hii tasnia ya vichekesho au ucheshi imeanza kwa muda wa miaka mitatu minne, lakini ukiangalia ukuaji wake umekuwa mkubwa sana, na hilo hakika lazima tuwapongeze wachekeshaji wenyewe kwa sababu wameweka msingi mkubwa wa tasnia yao ambao umeonyesha kwamba ukiwa na fani yoyote ukiamua inawezekana, na wao waliamua na inawezekana, na ninawaona wote ambao waliamua na kufanya hili jambo liwezekane. Kuja kwenye swali, tasnia hii inakuwa sana,